Musonda, msiogope Real Bamako hawatoki kwa Mkapa. Mshambuliaji mwenye jina kubwa hivi sasa Yanga, Mzambia Kennedy Musonda, amesema wamewakosa kwa bahati mbaya kuwafunga wapinzani wao Real Bamako nchini Mali nyumbani kwao, lakini hawatawaacha watakaporudiana. Timu hizo zinatarajiwa kurudiana Jumatano ijayo saa 1 kamili usiku kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam katika mchezo wa marudiano hatua makundi ya kombe la shirikisho Afrika. Katika mchezo wa kwanza uliochezwa huko Mali, timu hizo zilitoka sare ya bao 1-1 na Real Bamako ndio waliosawazisha katika dakika 90 ya mchezo huo. Musonda alisema kuwa matokeo ya sare yaliwauma kwani hayakuwa matarajio yao. Musonda alisema kuwa katika mchezo huo walipata nafasi nyingi za wazi za kufunga, lakini bahati haikuwa kwao kutokana na kushindwa kuzitumia vyema, akiwemo yeye aliyepata kupiga shuti ambalo liligonga mwamba na kwenda nje. Aliongeza kuwa licha ya kupata pointi moja hiyo, lakini anaamini itaongezea nguvu na hali ya kujituma kupambana ili kupata ushindi wa mabao mengi kwenye uwanja Mkapa. Kiukweli kabisa tulistahili kupata pointi 3 ugenini, lakini bahati haikuwa upande wetu, kwani licha ya kushambulia sana tukaambulia pointi moja pekee. Hivyo tunarudi katika uwanja nyumbani kwetu. Ninaahidi kuipambania timu yangu katika mchezo wa marudiano ili kuhakikisha tunawafunga Real Bamako kwa idadi kubwa ya pointi. Haitakuwa mechi nyepesi kwetu, lakini juhudi ya kujituma uwanjani itatufanya tupate matokeo mazuri ya ushindi, alisema Musonda.